Karibu sana katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu tamu iitwayo Kimbembe cha Mapenzi. Mtunzi wa simulizi hii ni Shabani Athumani, mhariri wa simulizi hii ni Director Clen na msimuliaji ni mimi ndugu yako Shebi Zedon. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupokea updates mbalimbali kutoka kwenye chaneli yetu ya BestMedia. Naomba tuendelee na simulizi yetu ilipoishia. Basi Leticia na Haruni wakiwa chumbani baada ya purukushani za hapa na pale, Leticia anaaga kurudi nyumbani kwake, lakini kwenye akili anachokiwaza ni kumzalia mtoto kijana Haruni, huku akiamini Haruni ndiye mwanaume sahihi anayestahili kumuoa na si vinginevyo. Baada ya kufika nyumbani, Leticia hakuishia hapo, maana faraja yake kubwa ni Haruni, hivyo akaendelea kumchatisha majira ya saa 4 usiku. Yaani mapenzi bwana hayana adabu kweli kweli. Leticia kaishajisahau kuwa yeye ni mke wa mtu na muda wowote anaweza kufumaniwa na mume wake Joseph. Na kweli Joseph hakuwa mbali, akamkuta Leticia yuko bize na simu. Joseph hana dogo, akaichukua simu ya Leticia kwa ukali na kuanza kuikagua. Kwa bahati nzuri Leticia alikuwa amefuta SMS zote za hatari, ikawa imebaki moja tu isemayo, mbona upo kimya? Basi Joseph jinsi alivyopunguani wa akili akaanza kumlazimisha mwanamke wake ampigie simu Haruni ili aweze kujua kama kweli wana mahusiano au la. Yaani Joseph zinamtosha lakini hazimuenei vizuri. Basi Leticia akapiga simu huku akiwa na wasiwasi. Haruni ni mtoto wa mjini, akasanuka kwenye mtego, maana haraka sana akashtukia mchezo unavyokwenda, akavunga hatambui kabisa namba ya Leticia. Baada ya kukata simu, Haruni akawaza mengi. Uamuzi aliopitisha baada ya kuwaza ni kuwa mbali na Leticia, maana tayari ni mke wa mtu. Kesho yake asubuhi na mapema, Leticia akawa wa kwanza kumpigia simu Haruni kumwomba msamaha kwa yaliyojitokeza usiku. Haruni akavunga ana msimamo kidogo, lakini wapi bwana, yaani mfupa kwa fisi ni sawa na kumsukuma mlevi. Jamaa taratibu, yeye mwenyewe akalainika na kulegea kabisa kwa mtoto Leticia. Sifa nyingine ya Haruni ni kijana mtanashati mwenye mwonekano mzuri. Mbali na sifa hizi, pia Haruni amejipamba kwa tabia njema inayopendeza kwa kila mwanamke ambaye anahitaji husband material. Siku moja Haruni akiwa anachati kupitia mtandao wa Facebook, mdada mmoja kwa jina la Jamila ana comment kwenye picha neno nice. Haruni naye anajibu thanks. Dada huyu Jamila haishii hapo, anaamua kumfuata Haruni inbox na kuanza kuchati naye. Jamila anamsifia sana Haruni na kumwambia ana jina la kufanana na marehemu mume wake. Baada ya chatting za muda kadhaa, Jamila anaamua kuweka wazi kuwa anampenda sana Haruni. Haruni anashindwa amkubalie au la, maana tayari anampenda Leticia, lakini pia anashangaa kwani Jamila ni mwanamke ambaye amekutana naye kwenye mitandao ya kijamii tu, hususan Facebook. Leticia ni mwanamke wa mtu. Haruni anahofia sana kumuumiza Leticia, maana pia anampenda. Kazi anayofanya Jamila ni muuguzi wa hospitali kubwa mkoani Tabora na yupo tayari kuolewa na Haruni muda wowote, japo hajawahi kuonana naye. Maskini Jamila akaanza na kutuma picha zake kwa Haruni ili aone namna alivyoumbika. Jamila anaonyesha kumjali sana bwana Haruni kuliko kawaida. Penzi la Haruni na Leticia likaanza kupata misukosuko misiri ya mashua ndani ya bahari iliyochafuka kabisa kwa mawimbi na hali mbaya ya hewa. Kiukweli Jamila naye ni mwanamke mzuri na mwenye mvuto kweli kweli. Haruni anashindwa kuchomoka kwenye mikono ya Jamila, anajikuta anaijiwa na mawazo ya kuwa anahitaji kuoa na wala si kuendelea na mahusiano na mke wa mtu ambaye ni Leticia. E bwana e, yani mapenzi hakika ni kitu cha ajabu sana. Yani Jamila anaamua kutuma pesa ya nauli kwa Haruni ili Haruni amfuate Tabora wakaonane.
Kitendo cha Jamila kutuma pesa kwa Haruni kilimfanya Haruni atambue kweli Jamila anampenda. Akajiandaa kwa safari siku iliyofuata. Basi akapanda basi kuelekea mkoani Tabora. Akiwa njiani, Leticia haishi kumtafuta hewani, kumjulia hali. Haruni ikabidi atumie uongo kumdanganya Leticia ya kwamba anakwenda mkoani Tabora kwa lengo la kufanya biashara ndogo ndogo za kujikwamua kiuchumi na maisha kwa ujumla. Taarifa hizi zinampa simanzi sana Leticia, lakini hana namna ya kukataa wala kupinga. Haruni, mbona hukuniaga jamani? Nisamehe sana, maana hata mimi nimepigiwa simu ghafla tu, nikasisitizwa niwahi haraka sana. Kama unavyojua mimi sina uhuru wa kukupigia simu hadi wewe mwenyewe unitafute. Haya sawa jamani, naomba uwe makini baba, nakupenda sana. Niko makini mama, ni mambo ya utafutaji tu, lakini mambo yasipoenda vizuri nitarudi haraka, sitokawia sana. Umenielewa? Haya sawa, nakutakia kila la heri, ufanikiwe. Sawa sawa mama, nitakuwa makini zaidi. Baada ya maongezi haya, Haruni akakata simu na kuendelea na safari. Majira ya saa 2 usiku kamili, Haruni akawa amefika Tabora. Jamila akaja kwa huba na bashasha kumpokea bwana Haruni. Wakakumbatiana na kuelekea anapoishi Jamila. Jamila ameandaa mapochopocho si haba, na baadaye wanaanza kula msosi mtamu. Baada ya kushiba ikawa shughuli ya kutafuta familia. Baada ya kazi, simu ya Leticia inaingia kwa Haruni. Haruni anaipokea huku Jamila akiwa amelala. Baadaye Jamila anaamua kuuliza, hivi kumbe umeoa? Hapana, ila huyu ni mtu ambaye niko naye kwenye mahusiano. Haya sawa dia, hakika nimeenjoy sana penzi lako tamu, uko vizuri sana. Asante sana, ila hata wewe uko vizuri sana, nimeenjoy pia. Basi Jamila na Haruni wanauchapa usingizi morolo. Kulipokucha asubuhi, Haruni anaomba kurudi mkoani Mwanza, lakini Jamila anamkatalia mtoto wa watu, bado anataka kijana aendelee kuwepo ili Jamila aendelee kujilia vyake. Haruni anakubali, na baada ya siku 3 anaaga kurudi zake mkoani Mwanza. Jamila anaamua kumpatia kiasi cha pesa 200,000 huku akimwahidi kumtumia pesa nyingine atakapofika Mwanza. Basi jambo la kwanza Haruni baada ya kufika stendi ya mabasi ni kuagiza supu ya nguvu kweli kweli. Baada ya hapo jamaa kaanza safari kurudi Mwanza. Kitu cha kwanza baada ya kufika Mwanza ni kuonana na Leticia na kumpa zawadi kadhaa alizomchukulia akiwa safarini kurudi mkoani Mwanza. Leticia anafurahi sana na kuona anapendwa sana na Haruni. Wakiwa pamoja, Haruni anatoka kidogo kwenda haja ndogo. Leticia anaanza kukagua simu ya Haruni, lakini hana anachokiambulia. Unajua nini kilitokea hapo baadaye? Naomba tukutane wiki ijayo, usikose. Langu jina naitwa Shebi Zedon. Shukran kwa mhariri Director Klein. Subscribe chaneli yetu ya BM Media na kubonyeza alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utapata taarifa zote na stori zote. BM Media, the best you deserve.